Katika mashindano haya ya INFINIX HOT League, moja ya timu ambayo pia ipo ukiachana na ile ya winga nyota Yusuf Abubakar Mkule ni timu ya George Job, mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini. Timu ambayo katika mchezo wa kwanza kutoka kidogo kuna changamoto, lawama zikatokea za hapa na pale kwamba waamuzi kuna jambo ambalo walikuwa salama kwa upande wao na kuonekana kwamba wamependelea upande mmoja. Kuna leo watuambie kwa namna moja ama nyingine mashindano namna yalivyokuwa na hali jinsi ilivyo. Kwanza hongera, umeingia kwenye hatua ya nusu finali, unakwenda kucheza dhidi ya chuo cha Ustawi.
Dola. Eh, achana naye.
Ningependa nicheze na combine nusu finali, ningependa nicheze na combine, sio timu moja moja.
Combine kivipi yani?
Yaani combine ya timu zilizotoka.
Zote yani zilizotoka ziungane.
Combine ya timu zilizotoka ziungane watengeneze timu moja ili tucheze nusu finali ambayo italeta mvuto kidogo. Kwa sababu kwa timu ambayo nitaenda kucheza nayo huenda nusu finali ikawa ya upande mmoja.
Unakwenda kucheza kwenye mchezo wa nusu finali. Robo finali kama kidogo kulikuwa na changamoto, lawama zikaonekana kwamba kidogo waamuzi walikuwa upande wako zaidi.
Inawezekana labda kwa sababu tulikuwa bora zaidi. Hata Barcelona ile ya Pep Guardiola ilikuwa inaonekana inapendelewa. Ni ubora tu ndio ambao unasababisha watu kuona kama refa alikuwa upande wenu.
Kwa hiyo zile lawama ambazo kila mmoja alikuwa anatoa, waache nazo, waangalie na performance.
Waendelee kuangalia kwa sababu naamini ile ndio ilikuwa mechi kubwa kuliko mechi zote ambazo tayari zimeshachezwa. Kwa watu ambao wanafika hapa watakueleza. Na mimi naamini bingwa anatokea kwenye mchezo ule. Na acknowledge uzuri wa UD, na ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo ilitoa ushindani mkubwa sana, na ndio timu ambayo nilikuwa naihofia zaidi, kwa maana ya kwamba wanaonekana ni bora na kweli wameonyesha ubora wao, walitoa ushindani ambao ulistahili, na kila mmoja aliyekuja hapa nadhani aliridhika na mchezo jinsi ambavyo ulikuwa umekwenda, ushindani na kila kitu, na ndio mchezo ambao ulikuwa umejaza zaidi kuliko mchezo mwingine wote mpaka hivi sasa. Na hiyo ni kwa sababu ya ugumu wa mechi yenyewe, lakini pia wingi wa mashabiki wa timu ya Kinondoni ambayo ndio timu yangu mimi, timu Job, na tunataraji kujaza uwanja zaidi kwenye mchezo wa nusu fainali.
Kuelekea kwenye mchezo wa nusu finali, unakwenda kukutana dhidi ya chuo cha Ustawi. Wao unawezekana umewatazama katika mchezo wao uliopita. Unaweza kuwazungumzia kama ama utakuwa mchezo wa namna gani kwa namna unavyowatazama?
Utakuwa mchezo mzuri kwa upande wetu na wao kama watajitahidi. Lakini kama watakuwa hawajajiandaa sawa sawa, inaweza ikawa ni siku ndefu sana kwao. So sisi tunajiandaa vizuri kikamilifu kwa ajili ya kuhakikisha tunafika hatua ya fainali kwenye michuano hii, na naamini niko na timu nzuri ambayo inaweza ikafuzu kwenda fainali.
Finali kama utafanikiwa kufuzu, unakwenda kukutana na timu ya Temeke Combine, timu ambayo haijaruhusu goli mpaka hivi sasa inaingia finali. Na ukijaribu kuangalia safu yao ya ushambuliaji pia iko vizuri. Kwako wewe inakupa tahadhari gani kuelekea katika mchezo huu?
Ni kwa sababu hawajakuwa tested enough. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwa test kwenye fainali. Na washukuru Mungu wamefika hatua ya fainali. Kwa hiyo amewabariki kupata nafasi ya pili kwenye michuano hii. Watakuwa wamechukua nafasi ya pili guarantee, nafasi ya pili ya michuano hii watakuwa wameipata. Kama nikifanikiwa kwenda mimi fainali, inaweza ikawa ni siku ndefu sana kwao. Na naamini hivyo kwa sababu na timu bora kuliko timu nyingine yoyote. Mengine nadhani tutauachia mpira, na sijui aidha wana timu nzuri au wana mganga mzuri, kuna kimoja kati ya hicho. Sina hakika kama wana timu nzuri sana, ila watakuwa na mganga mzuri. Masharti ni mengi ambayo wanayafuata.
Kwa hiyo inawezekana kamati ya ufundi ifanye kazi zaidi kuliko
Ya, mganga mzuri watakuwa naye kwa sababu usiona hata mechi yangu ya robo finali ile ya kwanza Mkule alikuja mpaka na ubani mashtaka hapa na kila kitu kuhakikisha sipiti, lakini tunasema kudra zishindi uwezo. Kwa uwezo tulionyesha tukafika nusu finali, na tutahakikisha kwa kutumia uwezo huo huo tunaenda kufika kwenye hatua ya finali, na Temeke wajiandae. Naona masharti mengi sana wanayafuata hapa. Wanacheza na namba 2 uwanjani, namba 16 ziko 2 uwanjani. Socks wameacha leo, hawajaja nazo. Waliokuja nazo wamekuja na mguu mmoja mmoja. Kwa wajiandae vizuri.
nilikuwa naona mpaka jezi wanabadilishana, anayetoka anaingia, anabadilisha
Anaingia mwingine. Kwa hiyo hizo zote ni wanafuata vizuri masharti yao.
mbinu za kivita.
Mbinu zao za kivita wanazifuata vizuri. Kwa hiyo waombe Mungu labda nisifike mimi finali.
Haikupi nguvu na wewe kutafuta mbinu zaidi.
Hapana, na timu nzuri. Hii ni kama timu ya taifa ya michuano hii.
Bwana, shukrani na kila la heri.
Shukrani sana.